Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema hali katika eneo hilo maalum la operesheni ya kijeshi ni ya kukatisha tamaa na isiyoeleweka kwa wanajeshi wa Ukraine. Anasema hali kwenye uwanja wa vita inakatisha tamaa na haina utata kwa wanazi mamboleo wa Kiukraine. Anasema katika mkutano huo, jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio ya kushambulia bila mafanikio tangu Juni 4. Upande wa Urusi umesisitiza mara kwa mara kuwa licha ya hasara kubwa, mashambulizi ya kukabiliana nayo hayajaleta matokeo yoyote muhimu Kiev. Katika kujaribu kuhalalisha ukosefu wa mafanikio ya kweli katika ukanda wa mapigano, mamlaka ya Ukraine imerudia kulaumiwa NATO kwa uhaba wa vifaa, ambapo maafisa wa muungano wamejibu kwamba Kiev imepokea kila kitu inachohitaji. Mnamo Disemba 1, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba mashambulio ya Ukraine hayajapata matokeo yoyote. Siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walipoteza zaidi ya wanajeshi 159,000 wakati wa shambulio hilo lililoitwa kupingana. Kwa jumla, Kiev imepoteza zaidi ya watu 383,000 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, lakini rekodi hii imekuwa ikifichwa fichwa. Kwingineko, jeshi la Ukraine limepoteza hadi wanajeshi 30 na ndege mbili zisizokuwa na rubani katika jaribio lililofeli la kunyakua nyadhifa zake za awali magharibi mwa mji wa Artemovsk. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Anadai Ukraine waliamua kuzindua mashambulizi magharibi mwa Artemovsk, walitarajia kuchukua tena nafasi walizokuwa wameziacha muda mfupi uliopita. Matokeo yake, ndege mbili ziliweza kuteketezwa na askari wapatao 30 waliuawa na baadhi kujeruhiwa. Gagin aliongeza kuwa kurejea kwa Urusi kumewalazimisha wanajeshi wa Ukraine kurudi nyuma katika eneo hilo. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuwa haki itatawala katika mzozo wa Ukraine na Mashariki ya Kati. Anasema amezungumza juu ya ukweli kwamba katika suala la Ukraine na Mashariki ya Kati kuna tabia wakati Amerika inajiona kuwa ina haki ya kupora, kuhodhi michakato yoyote ya sera za kigeni ambayo matokeo yake huleta uharibifu, kudhoofisha serikali kama ilivyotokea kwa Libya hiyo hiyo, na kusababisha mamia maelfu ya vifo vya raia, kupungua kwa nyanja ya kijamii na kiuchumi na mtiririko mkubwa wa wakimbizi katika eneo hilo au lile. Kwa maana hii, asili ya kile kinachotokea sasa katika Mashariki ya Kati na kile kinachotokea Ukraine ni sawa, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia jukwaa la ushirikiano wa Urusi na Kiarabu. Anasema hapa na pale tuna hakika kwamba haki itatendeka, Lavrov aliongeza. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi, madhumuni ya matukio mengi yaliyofanywa na Marekani ni kuweka mahali pake kama wanavyoamini mataifa ambayo serikali zao huthubutu kufuata sera huru kwa maslahi yao ya kitaifa. Tukirudi tena katika uwanja wa kivita, Ukraine inatarajia kupokea mifumo kadhaa mipya Patriot kulinda anga yake msimu huu wa baridi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaambia waandishi wa habari katika mkutano wake siku ya Jumanne. Anasema, I will not say how many, but several new Patriot system will defend our country in winter. I promised not to disclose their numbers until they are duly protected. Sitasema ni ngapi, lakini mifumo kadhaa mipya Patriot itatetea nchi yetu wakati wa baridi. Niliahidi kutoweka wazi idadi yao hadi watalindwa ipasavyo. Hapo awali Ukraine ilipokea mfumo mmoja wa Patriot kutoka Marekani na mmoja kutoka Ujerumani. Baadaye Berlin iliahidi kutoa nyingine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Mei 17 kwamba iliwasilisha kombora ya hypersonic ya Kinzhal mnamo Mei 16 na kuharibu vizindua vitano vya Patriot na rada huko Kiev. Baadaye Pentagon ilisema mfumo huo ulikuwa umeandaliwa kikamilifu. Vilevile ni kwambie, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaona kuendelea kwa mzozo wa Ukraine kama nafasi yake pekee ya kusalia madarakani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema katika kikao kifupi. Anasema yeye Zelensky anaona kuendelea kwa mzozo na Urusi kama fursa ya mwisho ya kusalia madarakani. Wakati huo huo, kwa mujibu wa msemaji huo, maslahi na fursa za nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya ambazo zinakabiliwa na mgogoro wa kiuchumi kutokana na kujitenga na Urusi zinazidi kutofautiana, ikiwa ni pamoja na kuhusu ufadhili zaidi wa serikali iliyofilisika ya Zelensky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke tena kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Anasema Urusi inaona kipaumbele cha kwanza katika ukanda wa Gaza kwenye kumaliza umwagaji damu na kutatua matatizo ya kibinadamu. Anasema kwenye kikao cha Baraza la Ushirikiano la Urusi na Kiarabu.
Anasema mkutano wetu unafanyika huku kukiwa na hali mbaya ya hali ya Mashariki ya Kati isiyo na kifani na kuendelea kwa msukosuko duniani. Hali ngumu na ngumu ya changamoto zinazojitokeza na vitisho vinaleta mtazamo wa pamoja wa kushughulikia majukumu ya kuimarisha amani na usalama katika eneo hilo na kuhakikisha maendeleo yake endelevu yanazidi kuwa muhimu. Mateso ya wakazi wa eneo hilo yanazidishwa na matokeo ya kizuizi kilichowekwa na Israeli. Tunaona jukumu letu la msingi katika kukomesha umwagaji damu na kuhakikisha hali ya kutoa msaada unaohitajika wa kibinadamu kwa wale wote wanaohitaji, Lavrov alisema. Majaribio mengi ya Urusi pamoja na wafuasi wenye nia moja kushawishi Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kupitisha azimio la kutaka usitishaji vita wa kudumu kukutana na upinzani mkali kutoka kwa Marekani ambao unachukua msimamo wa upande mmoja na kama kawaida kujaribu kunyakua mchakato wowote na mipango, alisema. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov alipuuzilia mbali juhudi za kutafuta fomula ya amani kuhusu Ukraine bila Urusi kushiriki kama upuuzi. Anasema, efforts are being made to find a peace formula without involving Russia. This process is at least absurd. But seriously, this is a process that does not have the potential to yield any results. Juhudi zinafanywa kutafuta fomula ya amani bila kuhusisha Urusi. Utaratibu huu angalau ni wa kipuuzi, lakini kwa uzito huu ni mchakato ambao hauna uwezo wa kuleta matokeo yoyote. Hapo awali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba mada ya mazungumzo ya amani na Urusi haikuwa muhimu kwani Kiev tayari inadaiwa kuwa na fomula ya amani. Nikupeleke pia kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Putin anasema vyombo vya usalama vya Urusi vinahitaji kuongeza juhudi zao za kupambana na ugaidi katika pande zote kwa sababu serikali ya Kiev imetumia mbinu za kigaidi waziwazi kwa kuungwa mkono na nchi za Magharibi. Anasema, we are aware that with direct support from foreign intelligence agents, the Kiev regime has openly resorted to terrorist methods, engaging, in fact, in state terrorism. This includes acts of sabotage at civilian sites, transport and energy infrastructure, terrorist attacks against peaceful citizens, representatives of authorities and public figures. Tunafahamu kwamba kwa uungwaji mkono wa moja kwa moja kutoka kwa mashirika ya kijasusi ya kigeni, serikali ya Kiev imeamua kwa uwazi mbinu za kigaidi, kujihusisha na ugaidi wa serikali. Hii ni pamoja na vitendo vya hujuma katika maeneo ya raia, miundombinu ya usafiri na nishati, mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia wenye amani, wawakilishi wa mamlaka na watu mashuhuri wa umma. Anasema tunahitaji kuimarisha juhudi zetu za kukabiliana na ugaidi katika maeneo yote, kuchukua fursa ya uwezo mbalimbali wa kiufundi na uendeshaji wa huduma zetu maalum na kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na mashirika mengine. Rais aliendelea kusema kwamba ulinzi wa mipaka ya serikali unahitaji umakini maalum, hasa maeneo yaliyo karibu na njia ya mawasiliano. Anasema pia, tafadhali toa msaada na usaidizi unaohitajika kwa wakazi wa mikoa ya mpakani. Putin aliendelea kusema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.